Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena ya Jumamosi Septemba 14 mwaka 2019 na kukaribisha katika sehemu hii ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha. Sehemu hii hapa tunakwenda kuona namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyotufikia katika meza yetu ya magazeti asubuhi ya leo, namna ambavyo vimeandika katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma katika kurasa za michezo na burudani. Katika sehemu hii utakuwa nami Richard Steven, nami nakukaribisha tuanze vyema safari hii, na kwa kuanza tunaanza na gazeti la Nipashe. Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika mashine ya kisasa uchunguzi wa saratani ya titi yazinduliwa, lakini pia serikali ya muonya Musiba. Lugola asema hatua miwili, asema hatuna miwili ya serikali, aagiza jeshi la polisi limchunguze. Bunge la baini udhaifu kwenye uhandisi wa sheria. Serikali yaonya maabara vipimo visivyo sahihi. Lakini pia mazishi ya Mugabe hatimaye familia ya serikali za fikiana. Tanzania yasifiwa mahakama ya mafisadi. Lakini pia TCRA yaja na suluhisho la utitiri wa ving'amuzi. Naam, suluhisho hili ni lipi haswa ambalo TCRA limekuja nalo kutokana na kero ya wananchi mbalimbali kuzungumzia swala la ving'amuzi? Majibu yote yanajibiwa na gazeti la Nipashe ni mwanga wa jamii. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo laandika Kisena aondolewa mashtaka ya kutakatisha fedha, lakini pia Akasha sasa yafa rasmi Tanzania. Mahakama yatoa uamuzi, Barrick ipo tayari kufanya kazi na serikali. Walimu 10 wakamatwa wizi mitihani darasa la 7. Kibano uchaguzi serikali za mitaa. Habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akizungumza jambo na baadhi ya wabunge mbalimbali katika siku ya hapo jana kabla ya kuhitimishwa kwa vikao vya bunge. Na hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania limeandika, mtazamaji wa ITV asubuhi ya leo. Na gazeti la Habari Leo, gwiji wa habari, naloandika serikali haimtumi Musiba, Lugola asema, lakini pia JPM kidedea kwa Akasha. Naam, familia sasa ya kubali Mugabe azikwe kwa mashujaa. Mavuno ya samaki yaongezeka kwa asilimia 15.72. Lakini pia Majaliwa aonya rushwa, uvunjifu wa amani, uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari picha kimeonyesha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akielekea kwenye eneo la kusomea hotuba yake kuahirisha mkutano wa 16 wa bunge la 11 bungeni Dodoma siku ya hapo jana. Hivi ndivyo ambavyo gazeti linavyoonekana katika siku ya leo, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mwananchi nalo laandika serikali ya muonya aliyewaibua Kinana Mzee Makamba, mwenyewe ajibu kuwa yupo tayari kukamatwa na kwamba hawezi kuzuia kuongea. Naam. Kamati ya ajali ya roli Morogoro yamaliza kazi, hatua za fuata. Naam, kipi haswa kimeandikwa ndani ya kamati hiyo, ukizingatia kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati alipokwenda kuona namna ambavyo tukio zima lilitokea, alisema kama kuna mtu yoyote ambaye amewajibika, ambaye alikuwa mzembe katika zoezi hilo, basi hatua zichukuliwe. Kuchemsha chupa za watoto ni hatari, wasema wataalam. Naam. Wabunge waishauri serikali kurekebisha sheria ndogo 36. Naam. Aliyefungwa miaka 20 kwa kulawiti ahukumiwa kifo kesi nyingine ya mauaji. Tupige kazi. Mbunge wa Bumbuli January Makamba kushoto na mbunge wa Mtama Nape Nnauye wakiwa kwenye ukumbi wa bunge kwa ajili ya kuhudhuria kikao cha 9 ya mkutano wa 16 wa bunge jijini Dodoma ya siku ya hapo jana. Kimataifa, Kenya yaanza majaribio ya chanjo ya malaria. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la Mwananchi, mtazamaji wa ITV, limeandika na linavyoonekana katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Uhuru nalo laandika familia ya serikali wakubaliana Comrade Mugabe azikwe eneo lenye makaburi ya mashujaa wote. Lakini pia serikali yajipanga kuongeza kiwango cha ulaji samaki nchini. Dr. Bashiru azindua uhuru wa kijana kwa kishindo. Wakuu wa mikoa wilaya wapewa ujumbe mzito uchaguzi wa serikali za mitaa. Naam, gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo laandika Majaliwa awang'ang'ania waliozembea ajali ya lori. Lakini pia UVCCM taifa kimenuka, aliyewaumiza Kinana Makamba anaswa, Walioomba radhi Ikulu wadaiwa kuchoma betri. Askofu Raich kuondolewa ICU. Naam, gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, mtazamaji wa ITV. Gazeti la The Guardian nalo laandika shirika la afya duniani Marekani kusaidia mapambano dhidi ya magonjwa ya hatari, lakini pia TASAF yapewa shilingi trilioni 1 na Benki ya Dunia, dalili za awali za saratani ya ziwa, lakini pia namna ambavyo Tanzania ipo katika nafasi nzuri katika mapambano dhidi ya saratani ya titi. Naam, hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian linavyoonekana, mtazamaji wa ITV katika siku ya leo ya Jumamosi. Gazeti la The Citizen nalo andika sakata la Barrick na Acacia kuhusu uamuzi kuhusu miliki wa share, lakini pia maamuzi yaliyochukuliwa na serikali, lakini pia Tanzania sasa ipo katika hatua gani katika sakata hilo. Benki ya Dunia yatoa shilingi trilioni 1, lakini pia hivi ndivyo ambavyo muonekano wa gazeti la The Citizen. Lakini pia katika gazeti la Daily News, mtazamaji wa ITV nalo laandika Benki ya Dunia yaipa Tanzania shilingi trilioni 1, lakini pia serikali yawahakikishia wakulima kupeleka pembejeo kwa wakati. Naam. Muonekano wa picha ya juu katika barabara ya katika ujenzi wa interchange katika eneo la Ubungo, lakini pia namna ambavyo mradi umefikia kwa sasa unaweza kuona katika gazeti la Daily News katika siku ya leo ya Jumamosi, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, sasa tugeuzie katika kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani, kwa kuanza na gazeti la Champion. Champion inaandika Yanga versus Zesco, tunawapiga ndani nje, Zaira kutinga uwanjani na kipensi ghali, lakini pia wachezaji kuoga mihela wakitoka Zesco. Simba yaipiga Mtibwa kibaharia, Mjapani wa Zesco gumzo taifa. Samatta asema Van Dijk ataijua tu Tanzania. Boko arejea na ujumbe wa kufurahisha Simba. Lakini pia katika gazeti hili kurasa nyuma, Manchester United yamteka mkali wa free kick, lakini pia Messi aipa sharti Baka. Naam, masharti hapa haya, vita ya Man City na Liverpool ya mita, vita ya Man City na Liverpool yafika patam. Naam, imefikia wapi? Gazeti la Champion laandika, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Tanzania Daima nalo laandika Binas Nandi bado linaendelea, ni mwendo wa vipensi leo tu, ni mwendo wa vipensi leo tu. Zesco akifa kwa Mkapa, Simba hadi raha Kagere, Miraji kazi kazi KMC yalala kwa wagosi wa kaya. Naam, gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia gazeti la Uhuru nalo laandika Kagere Miraji waipiga Mtibwa, lakini pia dakika za kuchunguza Yanga hizi hapa, waziri mkuu afagilia waliotamba kimataifa, Zidane amnyatia Kante, Messi ana furaha Barcelona. Naam, gazeti la Uhuru katika kurasa zake za michezo na burudani. Katika gazeti la Mwananchi, Simba moto ni ule ule, Zahira Rwandamina vita vya hesabu kali, viongozi wapya Yanga waanza kimya kimya. Naam, gazeti la Mwananchi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo nalo laandika Simba yainyoosha Mtibwa, Sanchez hakuna na furaha United, Mourinho tunamlipa Amunike TFF, Majaliwa apongeza wanamichezo, tuko tayari kwa pambano Yanga yasema. Naam, gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, hatoki mtu, ligi mabingwa Afrika, Yanga versus Zesco ni uwanja wa Taifa leo, muda ni saa 10 jioni. Simba mwendo wa kuwachapa. Naam, lakini pia hivi ndivyo muonekano wa gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Nipashe nalo laandika Zahira atamba Zesco hawatoki, kocha huyo mkongomani aeleza mikakati ya kumaliza kazi taifa, Kagere Miraji waipaisha Simba. Naam, gazeti la Nipashe, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji wa ITV, kufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha katika siku ya leo, namna ambavyo yameandika habari zake katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kufikia hapa nasema sina la ziada. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, na hapa tutakuwa na mahojiano, na mahojiano haya kwa siku ya leo yatatoka bungeni jijini Dodoma. Tukutakie utazamaji mwema wa vipindi hivi, mtazamaji wa ITV.